Nisikilize. Sijeri, naomba unisikilize. Nina sababu, kwa sababu mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu sikujazwa hivyo. It was a serious thing. Sikiliza. Unamwona mwenzako ananena. Na wengine wananenaga kwa kujifanya tu. Wanasema shikaraba shikaraba, serelaki serelaki serelaki. Afghanistani, Pakistani, Pakistani, Kandahar, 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 Pakistani, Pakistani, Kabul, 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 Sri Lanka, Sri Lanka. Kama hujui geography, amekuja kuuza. Wathesalonike, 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 Wafilipi, Wafilipi, Wakolosai. Ananena sasa, na wewe anapofanya hivyo unamtamani. Na wewe unaenda kwenye ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Siku hiyo na wewe wanakuambia haya, ili ujazo wa Roho Mtakatifu nena. Sikiliza, nataka utumie akili. Tumia akili, nena. Nilikuwa kwenye ibada moja, aliyekuwa anaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu akawaambia Roho Mtakatifu anakaaga hapa tumboni kwake. Kwa hiyo akajishika hapo tumboni kwake. Akasema na hesabu mara tatu, ile mara ya tatu anza kunena. Hawa watu wanaanzaje? Akasema 1, 2, 3, nena, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sio kwamba unanena katika Roho Mtakatifu, ni ulimi umejisokota. Unaongea vitu ambavyo havitoki kwenye akili. Haimaanishi unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukinena kwa lugha ya Roho Mtakatifu huwa inakubali cross examination. Lugha ya Roho Mtakatifu inakubali kuhakikiwa. Umesikia? Lugha ya Roho Mtakatifu haikatai kuhakikiwa. Inakubali kuhakikiwa kwamba inatokana. Ndio maana Yesu, amini, Mtume Paulo akafundisha akasema hakuna mtu yeyote anenaye katika Roho Mtakatifu akasema Yesu amelaaniwa. Na wala hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaruhusu kuhakikiwa, cross examination. Hawa watu wanasema, mmoja akanena, alikuwa ananena akasema, sikilizeni, sikilizeni, hofu kuu, kuna jambo kubwa gumu linakuja, hofu kuu, asema Bwana, hata mimi naogopa. Yaani Bwana ameona hofu kuu inakuja, hadi yeye mwenyewe Bwana ameogopa. So kama Bwana amefika mahali pa kuogopa yeye, yaani Bwana ameogopa. Sangenyamaza tu, anatuambia sisi wanadamu tutayaweza.